Shalom, upendo wa Mungu ni upendo wa milele. Upendo wa Mungu ni upendo wa milele. Unaweza ukafurahi hata hapo ulipo, unafurahi unasema, kumbe Mungu ananipenda. Haleluya. Karibuni siku nyingine, tunawapenda. Karibu watu kutoka mataifa mbalimbali ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Kwa kweli tunawapenda sana na tunatambua uwepo wenu. Karibu watu kutoka Tanzania, Kenya, Zambia, Mozambique, Rwanda, Congo, United States, Oman, Burundi na mataifa mengine ambao mnaendelea kufuatilia huduma hii. Tunawapenda sana. Lakini pia karibu wewe ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii kila siku, tunakupenda sana na tunatambua uwepo wako. Lakini pia tunakukaribisha kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi. Karibu, tunakukaribisha na tunakupenda kwa upendo wa Mungu. Karibu. Karibu ujisikie upo mahali sahihi kabisa. Health Life to you. Karibu tujifunze mambo ambayo yatakusaidia kuweza kudumisha mahusiano imara. Mambo ambayo yatasaidia kuweza kudumisha mahusiano imara. Unajua bwana, mahusiano imara yanahitaji mambo manne tu ya muhimu sana ili kuweza kukusaidia wewe na mahusiano yako. Kwa maana kwamba namaanisha kwamba mahusiano ya wapenzi ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza kabisa ambalo litakusaidia ili kuweza kufanya mahusiano yako yawe imara, jambo la kwanza ni upendo. Upendo utoke moyoni. Yaani kama kweli unampenda mtu, mpende kutoka moyoni. Kuwa na hisia na mtu. Ni lazima hisia ziweze kukubali. Ni lazima hisia ziweze kukubali nafsi yako, moyo wako uweze kukubali kwamba nimempenda huyo mtu, na wewe mwenyewe unasikia furaha moyoni mwako. Unajisikia amani, yani amani ya moyo inakujia. Lakini pia unajihisi furaha, lakini pia na yeye anakufurahia, yani uwepo wako anaona kabisa huyu mtu ni wa muhimu sana katika maisha yangu. Hisia ndizo zinasema, kwa hisia katikati yenu zinaeleza kila kitu. Huo ni upendo. Kwa ni lazima muwe na upendo, upendo wa kweli, yani upendo wa kweli, upendo ambao hauhesabu mabaya, upendo wa kweli. Jambo la pili ni kwamba commitment, hisia, commitment. Ni lazima uwe umefanya maamuzi sahihi kwamba ninampenda huyu katika maisha yangu, nitakuwa naye huyu tu, yani sitaki mtu mwingine, nitaambatana na huyu katika maisha yangu. Weka commitment yako kwamba hisia zangu zote ni huyu pekee. Lakini hapa kwenye commitment, hapa kwenye hisia, unahitaji mambo haya ili yaweze kukusaidia. Jambo la kwanza kabisa ambalo linapimwa ni kwamba mtu ambapo anakukosea, huyo ambaye unahusiana naye, mpenzi wako, wakati ambapo unamkosea au anakukosea au mnapokoseana, je, ni reaction gani ambayo inakuwa inatendeka katikati yenu? Je, uko tayari kuendelea kuishi naye? Uko tayari kumchukulia jinsi ambavyo alivyo na mapungufu yake? Pamoja na kwamba mmekoseana, pamoja na kwamba mmeenda ndivyo sivyo, je, mnapata muda wa kuombana msamaha? Mnapata muda wa kurudisha tena ule upendo ambao umepotea kwa kitu hiki kimoja ambacho kimewafanya msiweze kupendana tena, ambacho kimewafanya muweze kugombana? Kwa hiyo ni jambo hilo ambalo ni vizuri uweze kulichunguza. Mnapokoseana, je, reaction zenu katikati yenu zinakuwaje? Lakini pia jambo la pili ni kwamba mnapopitia shida, changamoto, mateso, kukataliwa, kuchukiwa, je, reaction zenu katikati yenu zinakuwaje? Je, mwenzako anakutenga, anakukataa, anakukimbia, anakusaliti au inakuwaje? Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakupenda atakuwa anajali maisha yako, anajali upendo, atakuwa ametulia kwenye hizo shida na hizo changamoto, Na mambo ya kukataliwa na kutengwa na kunyanyaswa, yeye atakuwa pamoja na wewe, atakuwa wa kwanza. Yaani jinsi ambavyo wewe utakuwa unajihisi na yeye atakuwa anajiona kama na yeye anapitia hiyo shida, anapitia hiyo changamoto, anapitia haya mambo ya kuteswa, kunyanyaswa, na yeye atakuwa anajiona kabisa kumbe na mimi napitia kwenye hiyo hali kwa sababu mpenzi wangu, mwenza wangu anapitia kwenye hayo mambo. Kwa hiyo atakuwa ni mtu ambaye anachukulia shida ambazo wewe unazo na yeye anajiona kabisa kama na yeye anazo. Kwa hiyo atatafuta namna ya kukusaidia. Jambo la tatu ambalo litakusaidia ili kuweza kuimarisha mahusiano, jambo la tatu ni availability, kwa maana kwamba upatikanaji. Huwezi kusema kwamba unampenda mtu alafu muda wote upo busy, humtafuti, humpigii simu, hamwasiliani kwa ujumla, au upo busy, yani upo busy kabisa. Ni lazima muweze kuwa na mawasiliano kwenye simu, lakini pia si mawasiliano tu kwenye simu, lazima muweze kukutana kabisa, yani kukutana physically, mkawa mnaongea. Pale ambapo mnakuwa mnakutana physically, mnaongea, basi mnajenga uhusiano wenu unakuwa imara zaidi, lakini pia hisia zenu katikati yenu zinaendelea kudumu, zinaendelea kukua, na wote kwa pamoja hiyo bond inawakutanisha ninyi, kwa sababu mnakuwa mnajiandaa ili kuweza kuwa watu ambao mtaishi katika nyumba moja kama ndoa. Kwa hiyo kusiwepo na kizuizi kupuuzia puuzia mawasiliano. Hapana. Ukiona mtu ambaye anapuuzia puuzia, hakutafuti, hawasiliani na wewe, hana muda huo, jua kabisa hapa lazima ujiulize maswali mengi mengi sana. Ujiulize, huyu kweli anakupenda au ana mtu mwingine pembeni? Kwa sababu mtu anaweza kusema kwamba ninakupenda, lakini kumbe ana watu kama 10 anahusiana nao, na kati ya hao watu 10 ameshapanga kabisa huyu ndiye. Umeona eh? Kwa hiyo kuwa makini. Mtu anakuambia ninakupenda alafu hana mawasiliano na wewe, au wewe unamtafuta yeye hana muda. Wewe unamtafuta anakuja kukujibu siku ya pili. Wewe unamtafuta asubuhi anakuja kukujibu usiku saa 12. Wewe unamtafuta lakini yeye hakutafuti. Wewe unamtafuta lakini yeye anasema nipo busy, nina kazi nyingi. Kwa hiyo kuwa makini. Mtu ambaye anakupenda ni lazima, hata kusema kwamba ana mambo mengi, ana majukumu mengi, lazima atatafuta muda wa kukutafuta wewe, kwa sababu anajua kabisa huyu mtu ninampenda. Jambo la nne na la mwisho kabisa ni compatibility, kwa maana kwamba kuendana. Ni lazima huyo mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye ndoa muweze kuendana. Muendane kimaono, muendane kimitazamo, muendane kihuduma. Lakini pia kwa namna moja au nyingine muweze tu kuendana kihisia, kimatendo, muweze kuendana. Kwa sababu watu wengi sana inawapa vigumu. Mtu amempenda labda pengine kwa sababu ya upendo, lakini kwa habari ya kuendana hawaendani. Kwa hiyo inaleta shida. Anasema nampenda lakini kwa jambo hili mimi siendani naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchaguzi ambao unakuwa sio sahihi. Kwenye kuendana ni lazima uweze kujua kwenye kimtazamo, je, mnaendana kimaisha, mnaendana? Lakini pia jambo la pili, lazima muweze kuendana ki personality zenu. Je, haiba zenu zikoje? Je, wengine wanaonaje? Lakini pia angalia sana, muweze kuendana kwa kiasi kikubwa, muweze kuendana kwa kiasi kikubwa. Kama sio kiasi kikubwa, basi angalau uwe katika saizi ya kati, muendane kwa namna moja au nyingine, kihisia, kimatendo, kinamna tu yoyote ambayo itakusaidia wewe kuweza kujua kabisa huyu mtu naendana naye na nitafika mbali katika maisha yangu. Haleluya. Kwa hiyo ni mimi Getrude Komba. Karibu kwa masomo ambayo yanaendelea. Tunakupenda na Mungu akubariki sana.